Mbunge wa zamani wa jimbo la Kilosa Mbaraka Bawaziri amejitolea kujenga uwanja wa mpira wa miguu ambao utakuwa na uwezo wa kuingiza watu 20,000 na utakuwa na vigezo vyote vya kuchezewa na timu zote kuanzia ligi ya wilaya hadi ligi kuu. Bawaziri amesema uwanja huo unajengwa kijiji cha Matongolo, kata ya Dumila, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro.
Ndio, mimi naitwa kwa jina naitwa Mbaraka Bawaziri. Hapa kimenileta kwa sababu kuna greda tayari tumeshatayarisha kutokana na swala la ujenzi wa kiwanja. Kiwanja hichi ndio tunaamua kwanza kujenga. Kwa awamu ya kwanza tunaanza kwanza kupiga greda. Awamu ya pili tunaingia kuanza kuweka pichi, kuweka majani kwa mzuri kabisa. Majani yawe mazuri, nafikiri tumeshayapata Morogoro. Awamu inayofuatia tutajenga ukuta. Hiyo ndio awamu ambayo tutakayofuatia, na tutajenga vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji, na tutaweza kujenga kwanza kabisa, tutaanza kujenga jukwaa moja, alafu mengine atafuatia kama mchoro unavyoonyesha. Yaani muhimu polepole tunakwenda, kwa sababu najua mimi kutoa ni moyo wala si utajiri. Wako matajiri wengi, lakini kutoa ni moyo. Mimi naamini hivyo, ulicho nacho mtu unatoa ili kuwasaidia vijana. Vijana wengi wanapenda michezo, michezo ni afya, michezo ni ajira. Basi ndio nimejitolea namna hiyo mimi kuja kuwasaidia wanadumila. Nasema katika hatua ya awali kwanza, katika pitch tunazungumzia majani na kusawazisha na kuweka mbolea na kuweka majani na kufuatilia, maki lazima tuweke wafanyakazi hapa wawe vile vile kwa ajili ya kiwanja. Nafikiri itakuwa sio chini ya milioni 30 kwa awamu ya kwanza kabisa. Hapo bado magoli, bado nyavu za magoli. Nafikiri katika hii tu peke yake itaanza kuwa sio chini ya milioni 30.
Asante. Mimi kwa majina naitwa David Chiduo, ni mwananchi wa kata ya Dumila, lakini pia ni katibu, ni mhasibu kwenye kamati hii ya ujenzi wa uwanja. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru sana mdau wetu aliyejitokeza, mzee wetu Mbaraka Bawaziri, kwa ajili ya kutusaidia kutujengea uwanja wetu kwenye kata yetu ya Dumila. Kata yetu ya Dumila hatuna uwanja, tarafa ya Magole hatuna uwanja, na hata mpaka wilaya tulikuwa tuna uwanja mmoja tu pale Azimio, nao pia umeshakufa sasa hizi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana mdau wetu kwa hii fursa ambayo sisi tumeipata wananchi wa kata ya Dumila kwenye kujengewa uwanja wetu. Tunaamini baada ya uwanja huu kukamilika kwa namna ambavyo tunatamani ukamilike, tunategemea sasa kupandisha timu zetu kutoka kwenye daraja la kwanza, daraja mpaka Super League huko. Tunategemea uwanja huu pia utakuwa fursa kwa hata vilabu vingine ambavyo vinaweza vikaja hapa aidha kufanya mazoezi, kuja hata kushiriki, kwa sababu tuna makusudio kwa namna ambavyo Mheshimiwa Bawaziri amejitolea yeye kwa hatua hizi za awali kutujengea uwanja wetu. Lakini pia tunatumia fursa hiyo pia kuwakaribisha na wadau wengine wajitokeze nao pia kuhakikisha kwamba tunalifanikisha jambo hili. Sisi kama wananchi, sisi kama wadau, sisi kama wapenda michezo kata ya Dumila tumeteseka kwa muda mrefu sana. Sasa tumepata hiyo fursa, tumepata hii bahati, hatuwezi kuiacha.
Kwa majina naitwa Charles Michael Ndilime, ni mtaalamu wa michoro, kwa maana msanifu wa majengo na michoro inayohusiana na viwanja vya michezo. Na leo hii nipo hapa Dumila kwa ajili ya kuwasilisha michoro ya awali ya mradi huu wa mradi mkubwa wa uwanja wa mpira wa miguu. Asante. Uwanja huu unakwenda kuwa na nyasi halisi kabisa, wala sio za bandia. Kwa hiyo zitaletwa nyasi hapa, zitapandikizwa na zitakuwa ni nyasi halisi kabisa. Nasema kwa ujazo wa watu tunakadiria uwanja huu utakwenda kubeba watu kufikia mpaka 20,000. Japo kama nimetangulia kusema kwamba bado tuko kwenye michoro ya awali. Unajua, unapokamilisha kabisa ile michoro na kupata zile dimension za kila kitu ndo zinakupa idadi kamili ya watu, lakini manake lazima itafikia katika idadi ya watu niliyoisema.